Oye bana, hizi hapa ni exclusive videos ambazo zinaonesha Mbosso hapa akiwa kwenye gari jipya kabisa. Hii hapa ni gari aina ya Range Rover ambayo mbele huku kama unavyocheki imeandikwa Mbosso, na kutokana na za ndani kabisa inasemekana kwamba Mbosso ameweza tu kuzamia nchini Kenya siku chache baada ya kutoka rasmi Wasafi na kuja Kenya huku na kujichukulia gari jipya kabisa aina ya Range Rover. Hizi bana ni gari moja kati ya magari ambayo kiukweli yanawapatia heshima wasanii, lakini pia yanatumika na waheshimiwa, vitu kama hivyo, watu wakubwa wakubwa, watu wenye nafasi zao bana. Kwa hiyo Mbosso yeye sijajua sasa, maswali mengi sana. Baada yetu kutoka Wasafi ndo anakuja kufanya kitu kikubwa kama hichi hapa. Sasa hatujui ndo ilikuwa ni mipango yake ya kwanza kabisa baada ya kutoka Wasafi, yani kwamba alikuwa hawezi kununua gari kipindi ambacho alikuwa pale Wasafi, yani gari hili ambalo tayari ameshalinunua. But yes, ndo hili hapa, tuone inakuwaje akiwa tayari anajitayarisha kurudi zake Tanzania baada ya kujichukulia gari hili, lakini amekuja Kenya kimya kimya, sema tu wataalamu ama wale wasanuaji wa mastori kama haya wakaamua kwamba oya nyota, niko na hiki hapa, hebu cheki waone inakuwa vipi. Ndo hii ndo hizi hapa picha za moja kwa moja zikionyesha gari jipya kabisa limeandikwa Mbosso. Amelichukua Kenya ile hapa. Naona hapa kando kidogo kuna kibendera cha Kenya hapa hivi. Sasa sijajua ni kutokana na maneno ambayo amekuwa akizungumza muda mrefu sana kwamba Kenya ni second home kama anavyozungumza, that's why ameamua kwamba yes, surprise yake ya kwanza kabisa baada ya kutoka Wasafi aweze kujichukulia gari kutoka nchini Kenya kabisa. Zino kwamba isikuwe chokozi, vitu vya Kenya kidogo viko ghali ukilinganisha na TZA. Sasa ni labda ni tu kwa njia moja kuweza kujiweka kwenye hadhi fulani, azino kwamba bana Mbosso si mtu mdogo, huyu bana ni chuma kiukweli. Yes, let me see what you think kupitia sema comments, unaambia kwamba oya, unamwoni haya kuhusiana na yeye Mbosso kuchukua uamuzi huu baada ya kutoka Wasafi tu na kujichukulia gari jipya kabisa aina ya Range Rover, ama ulitaka achukue Rolls Royce? Haina gavanga. Tupatane baadaye kwenye next update, lakini hapa ni gossip nimekuletea moja kwa moja kupitia CNTV number 1. Mimi naitwa Captain Nyota. Bye bye for now.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.